Lakini sambamba na hapo, hapo ndo nikamatie, hapo ndo nikamatie, sio?
Uko hapa. Nimefikisha kesi ya barabara Ivilikingi mara nyingi na wananchi wako mbele yetu. Wewe ndio unasimama upande wa serikali, mimi nasimama upande wa wananchi. Na nasimama mbele ya wananchi kudai barabara Ivilikingi. Ninakuomba uje mbele ili utupe majibu kuhusu barabara Ivilikingi. Ivilikingi oye! Ivilikingi safi. Karibu, jukwaa linatutosha hili. Si mlinituma? Wakati enda kasweme, si ndio? Nisiseme ndeki katika kamiki hapo.
Ivilikingi oye!
Huyu ndio bosi wa barabara wilaya wapi? Ya Makete vijijini. Na kama kuna mtu atahitaji kuhoji swali kuhusu barabara, mimi nikiwa hapa nitakupa nafasi, ila kwa dakika chache tu. Karibu.
Hii barabara ina jumla ya kilomita 25.
Mmesikia jina la barabara? Luvulunge Unyangogo Mwakavuta, kilomita 25. Karibu.
Hii barabara tumepata fedha za aina mbili. Fedha awamu ya kwanza ni kutoka Luvulunge hadi hapa kijijini, ambayo matengenezo yake tunategemea yaanze wiki ijayo tu.
Ivilikingi oye! Ivilikingi safi! Ivilikingi safi! Tupeleka na bono, tupeleka na bono kidogo. Alobole, peleka kidogo. Alobole, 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 alobole. Amesema hivi, barabara hii ina pesa za aina mbili. Tumeelewana hapo? Na barabara ina kilomita 20 na amesema mkandarasi anakuja wiki ijayo kwa ajili ya kufanya nini? Kujenga. Kutoka pale hadi wapi? Kijijini. Sasa wiki ijayo ziko nyingi sana bwana. Hata mwezi wa 10 ni wiki ijayo. Hata mwezi wa 11 ni wiki ijayo. Ninataka niwe salama na chama changu kiwe salama. Tuambie wiki ijayo ni lini unakuja kujenga barabara. Tarehe, wananchi hao wanaandika tarehe, tutaje tarehe. Haya, anataja tarehe ya kuja kujenga barabara. Karibu.
Ivilikingi oye! Tarehe 24 ya mwezi
Taja.
huu wa 9 mwaka 2024 mkandarasi atakuwa ameshafika saiti kuanza kutekeleza kazi zake.
Ivilikingi oye! Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024 anakuja mkandarasi awamu ya ngapi? Ya kwanza. Awamu ya pili twende.
Kazi ambazo tutazifanya mkandarasi wetu barabara, kazi ya kwanza ni kuichonga hii barabara yote pamoja na kuwekea kifusi. Awamu ya pili ni kuitoa barabara hapa kuipeleka Mwakavuta. Hizi ni fedha ambazo tuliziomba, fedha za dharura. Tunategemea, tunasubiri tu wakati wowote tuambiwe anzeni matengenezo, tutaanza matengenezo.
Amesema awamu ya pili inatumia fedha za dharura. Kuna emergency fund, huwa inatengwa hela ya dharura kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Hiyo ndio itakayotoa barabara hapa kuelekea wapi? Mwakavuta. Hii barabara kuna ule wakati ule muda mmejenga, kuna mwinuko pale mlima. Kuna mlima pale juu. Walikuwa wanasema mbunge, yaani angalau ufike pale juu. Uongo kweli? Yaani ombi lao hata sasa hizi kwenye jitihada zako ukifika hapa kijijini hawataridhika sana. Wanatamani pale juu kuna mwinuko, ufike pale kwanza. Uongo kweli? Yaani tunakuomba sana kwenye kufanya mambo yako, manuva yako yote tunaweza kufanya. Angalau hata kilomita 2, hata kilomita 1 ifike.
Wafike pale juu kwenye mlima, kwa sababu mwaka jana tulipoishia hapa kusaidia wananchi wetu. Huu mlima huko mmoja tu ndio msumbufu sana. Uongo kweli? Tuahidi basi kama utafanya mambo rafiki yangu.
Mheshimiwa Mbunge, nimelipokea hilo.